Na karibu ndani ya NiaMedia, tuko na habari inayohusu mkurugenzi wa zamani wa bandari asomewa mashtaka akiwa kitandani Muhimbili. Mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Madeni Kipande mwenye umri wa miaka 66 amesomewa mashtaka kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya Tanzania bilioni 4.2 akiwa amelazwa taasisi ya tiba mifupa yani MOI katika hospitali ya taifa Muhimbili leo Julai 2022. Mshtakiwa huyo amesomewa mashtaka matatu ya uhujumu uchumi ambao ni kula njama, kutumia madaraka vibaya na kuisababishia hasara mamlaka hiyo. Washtakiwa wengine wanne katika kesi hiyo ambao walisomewa mashtaka yao Juni 30, 2022 ni Peter Gawile mwenye umri wa miaka 58, afisa rasilimali watu wa TPA Kasmil Lujegi mwenye umri wa miaka 65, mwenyekiti wa bodi ya manunuzi TPA Mashaka Kisanta mwenye umri wa miaka 59, mkurugenzi wa idara ya manunuzi Kilian Chale mwenye umri wa miaka 51, kaimu mkurugenzi idara ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kijamii, kiuchumi, kisiasa na za kimichezo. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.